Katika hali isiyokuwa ya kawaida ya kustaajabisha na kuogofya kabisa, polisi katika eneo la Ogun State katika taifa la Nigeria wanamshikilia mfanyakazi wa mochwari Kushimo Lukman kwa kosa la kumkuta na kichwa cha maiti. Polisi hao wanasema kwamba wamemkamata Bwana Lukman mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2022. Polisi hao wanasema kwamba mhudumu huyo wa chumba cha kuhifadhia maiti anafanya kazi katika hospitali ya Mabodi iliyopo katika jimbo hilo hilo la Ogun, na kwamba walifanikiwa kumkamata bwana huyu wakiwa katika doria ya kawaida. Msemaji wa polisi katika eneo hilo Moraf Yusuf anasema kwamba walimuona kijana huyu akiwa anajishuku, na ndipo ambapo alipoamua kusimamisha gari na kwenda kumkagua katika mzigo ambao alikuwa ameubeba. Baada ya uchunguzi, polisi hao wanasema kwamba huyu bwana alikuwa akitokea katika makaburi ya eneo la Abeokuta huko huko katika jimbo la Ogun. Baada ya ukaguzi ikagundulika kuwa alikuwa amebeba kichwa cha maiti ya mwanaume. Msemaji huyo wa polisi Yusuf anasema kwamba bwana huyu Lukman amekiri kuhusika na tukio hilo na kusema kwamba amekata kichwa hicho kutoka katika maiti iliyokuwa katika makaburi hayo ambayo mgonjwa kabla ya kupoteza maisha alikuwa akihudumiwa katika hospitali yao. Sasa hapa unaweza kustaajabu ya Musa ukayaona ya Firauni, ama ukastaajabu ya Firauni ukayaona ya kitu kingine chochote katika dunia ya sasa. Maanake wakati mwingine kuna dhambi hata shetani anazikimbia. Sasa hata mie bwana sikukuelekeza hiki kitu, maanake mwezi Ramadhani nilifungwa. Bwana anakutelekeza mwenyewe. Maanake familia ina majonzi kuondokewa na mtu wao, halafu wewe unakwenda kukata kichwa uende ukakiuze, kwa sababu taarifa zinasema kwamba huyu bwana alikuwa anakwenda kukiuza hiki kichwa kwa naira 50,000. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Weka komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Lakini moja kati ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari katika taifa la Nigeria, wengi wakijiuliza hasa inawezekana vipi kukata kichwa cha maiti na kwenda kukiuza, ujasiri huo akaupata wapi? Lakini wengine wakisema kuwa wala si swala la kuhoji ujasiri, kwa sababu ni mtu ambaye kazi yake ni kudeal na miili ya binadamu ambaye tayari amefariki dunia. Mimi naitwa Harith Jaha.